Watoto wao wa tangu miaka 6 hadi 16 watafunda kwa muda wa wiki 2 toka siku ya Jumatano Agosti 7 kucheza mchezo huo mpya wa rugby ndani mwa tarafa la Moba. Mchezo huo mpya wa rugby umeandaliwa na shirika la marafiki wa Moba Amimo kwa ufupi, kwa ushirikiano na shirika la Italia Fonte di Speranza na klabu la rugby la Inate ya Milan. Ni katika lengo la kuwapa nafasi watoto kujua kucheza mchezo huo na tena nafasi ya watoto kwa pamoja, hasa zaidi kujifunza kuishi pamoja. Amesema hayo Padri Katento Jamari, mwakilishi wa shirika la Amimo.
Tumewakusanya kwa kuwafundisha mchezo unaoitwa rugby, na ule mchezo unaweza kuwasaidia waishi pamoja, wapate kupendana, na kwa sababu ni mchezo, kuko upande wa sport na upande wa socialisation.
Kwa hiyo alimaanisha ya kuwa chaguo la umri huu ni kwa sababu ni umri ambao ni mwepesi kwa kufundisha.
Watoto wadogo ni kwepesi kuwafundisha mchezo huo.
Katika mazungumzo na maadministrata wakati wa kujifahamisha, administrata wa tarafa Mumbere Kagendide amepongeza na kuunga mkono nia hiyo ya kufungua kwa mara ya kwanza mchezo huyo mpya wa rugby ndani mwa tarafa la Moba. Zaidi ya watoto 300 wa kike na wa kiume wameorodheshwa juu ya kufunda mchezo huo mpya ndani mwa tarafa la Moba. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.